Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Inakuwaje mzee?
Bana mule mule mambo vipi?
Hongera sana.
Bana shukrani sana, shukrani.
How is the energy kutoka kwa watu wa Morogoro?
Bana energy watu wa Morogoro iko wako live, wamefurahia na imependeza sana kiukweli.
Very nice.
Sana, yes.
Ulitegemea nini na ambacho umekipata pia na ambacho hukutegemea na umekipata pia nini?
Mimi nilinuia kufanya show ya tofauti. Nashukuru imefanyika, nashukuru watu wamepokea vizuri. Nachoweza kuwaambia ni kwamba show hii haitofanana na show nyingine ambazo naenda kufanya huko mbele. Kwa hiyo wategemee vitu vya tofauti tofauti vingi. Tunaelewana?
Yake wakati ni ngoma brand new unajua eh? Lakini nimeona mapokeo yamekuwa mazuri.
Niliona kabisa kwamba Rosa akija itakuwa shida na patapendeza, na kweli imekuwa hivyo. Yes.
KIberiti pia ni moja ya ngoma ambazo zimefanya poa sana, lakini swali la
Kwa sababu zaidi nitaka kuongea, lakini nikasema nikitoa ngoma ya kuongea itaonekana mpoto. Kwa hiyo nikaamua acha nichane kwanza afu niongee mwisho. Lakini kuongea ndio dhumuni la ngoma, sio hata ile michano.
ni moja kama ngoma la kama washikaji hivyo wanakupa kwa ukisikiliza content ya ngoma ni
Nilivyotoa Fresh Remix nilikuwa natukanwa sana, kwa nini nimefanya ngoma na Diamond na vitu hizo na vitu vingine vingi na matusi mengine mengi ya kunishusha kwamba wewe siku hizi umeishiwa, wewe sio hip hop, wewe nini. Kwa hiyo mimi matusi yale ndio nikachukua nikatengeneza ngoma, alafu mwisho nikaweka solution ambayo niliipata baada ya kuwa nimetukanwa hivyo. Vitu gani ambavyo nilivipata vikasababisha nichukulie kawaida kutukanwa, ndio vile ambavyo nilivishia na watu.
bonge moja la creativity. Kwenye habari yako ambayo inapatikana kwenye ile ngoma unasema za show nje ya town shows na cloud ya Kiwaki ilikuwa ina target nini? Kwamba cloud za nje ya Dar es Salaam waga zinakuwa za mizinguo ni
Hapana, hapana, kuna sehemu nyingine mtu anaenda ndani sana ya mji kiasi kwamba wanakuwa wanataka tu kuona sajini unavyo rap, lakini hawana mpango wa kushangilia wala nini. Lakini ukiambia unaondoka wanalalamika, bana hapana, endelea. Sasa unaona wanaenjoy wanachofanya, lakini hawapigi kelele wala hawanyoshi mikono juu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kodi ya Kiwaki. Sijui umeelewa?
vipi kuhusu hii ya leo?
Nadhani wewe mwenyewe umeona jinsi ambavyo umeelewa na imependeza. Yes.
Fid Q unafanya hip hop sana na unafanya poa sana. Chochote cha kuambia washikaji ambao wako behind you kwenye kila step.
Wanatakiwa tu wajue kwamba sanaa inaanza na wewe kama msanii kufanya ambacho unaona ni sahihi, kwa sababu sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka, ili mradi usivuke mstari. Kufanya ambavyo unaona wewe sahihi na watu wataelewa. Wakati mimi naanza na hizi hip hop za hivi, hata maproducer wananiambia kwamba muziki wako mgumu sana huwezi kuuzika. Lakini sasa hivi imekuwa ndio format ambayo unahitaji kufanya kama Fid Q ile unafanya hip hop. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo fanya ambavyo unaona sahihi kama msanii na itaeleweka.
Wewe sio teacher, wewe unaweza fichwa.
Ikichorwa hip hop sio ni sura yako kwa picha.
Asante sana kwa time yako.
Moja. This.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.